Naomba nipeleke ujumbe mahususi kwa watu wote wanaowakopa wakulima wawalipe madeni yao kabla chungu akijapata moto. Njombe oye! Wanging'ombe oye! Wanaodaiwa na wakulima, na nawatazama pale wafanyabiashara, nafikiri kundi liko pale. Kama una deni kubwa na hujalipa, jipange kabla mimi sijaja. Utaratibu mzuri tu ambao mtakubaliana wewe na huyo mkulima anayekudai. Wakati mwingine kibiashara, mimi nilikuwa pia mfanyabiashara na mpaka kesho ni mfanyabiashara, sina shida. Mtu anakwambia bwana, unalipa, nitakulipa baada ya siku 30. Very good. After 30 days you pay, haina shida. Lakini mmekubaliana nitakulipa baada ya siku 30, lakini mara inapita miezi miwili. Siku 30 ni mwezi mmoja, si ndio? Mara inapita miezi miwili, mara watatu, mara wanne. Ah, sasa hiyo sio sawa sawa.
Watu wanasema vyuma vimebana.
Ah, chuma kama kimebana kitie grisi. Njombe oye! Wakulima oye! Yuko mmoja sitamtaja jina, yuko kwenye chai, nikaletewa kesi yake. Alipoambiwa kama bwana huyu RC kidogo inaonekana, maana mimi niko hivi, niko friend, lakini nikibadilika rangi zangu ninazo nyingi sana. Bwana ameonyesha rangi fulani, amewalipa wakulima karibu milioni 478 sana. 478 wakulima wa chai. Nilipomwita ofisini akaniambia baki milioni 19. Nimemwambia itakapofika mwishoni mwa mwezi Mei, tarehe 31 Mei, wakulima ile milioni 19 wao wameshamaliziwa. Asipomaliza mimi na yeye tunakula sahani moja. Sasa wewe ushaikula sahani moja na RC wewe? Kwa hiyo tafadhalini sana, kama kuna makubaliano utalipa ndani ya siku 30, mlipe mkulima ndani ya siku 30. Na yeye ana mambo mengi huyu, ana watoto shule, ana ada, ana sijui accommodation kama analipa accommodation, ana mbolea anataka kununua, ana pembejeo na kadhalika, si ndio? Wakulima wewe. Kwa hiyo wakulima mjue katika wakati wenu mnaye wakili wa kujitegemea, na wala sihitaji kulipwa. Mimi nitapigania hizo haki bure. Wakulima wewe. Jingine tumelisemea hapa, tunakwenda kufungua uwanja wa ndege ule ili mazao haya ambayo ni mepesi kuharibika yaweze kutiwa kwenye ndege na kuondoka kwenda nje ya nchi. Lakini pia kuna utajiri mkubwa, sijui kama wengine mnajua hapa mmeukalia. Nyinyi pia ni wakulima wazuri wa strawberry. Mnalijua hilo? Strawberry nayo ni katika matunda ambayo yanaharibika mapema, yanaharibika kirahisi. Kwa hiyo sisi kwetu ajenda ya kuwa na uwanja wa ndege ni ajenda muhimu sana. Strawberry zile tutazivuna, unatia kwenye cold room, inatiwa kwenye ndege, inaondoka. Maelekezo haya yafike kwa halmashauri zote za Njombe. Twendeni tukatengeneze database ya wakulima wa parachichi mkoani kwetu kote, tuwajue wako wapi, analima ana ekari ngapi, lakini pia je, zimeshafika wakati wa kuvuna au bado, na kama bado lini anatarajia kuvuna. Kuwe na hiyo database. Kwa nini ndugu zangu, mabibi na mabwana wakulima, tunaitaka hiyo data? Tunaitaka hiyo data ili kama nilivyosema mwanzo, tunataka kuleta nidhamu kwenye zao la parachichi. Tunaweza tukafika pahala hapo, unajua siku moja kama hatutajua hizi data, mtakuwa na supply nyingi, wanunuzi hawapo. Lakini ukishakuwa na hiyo data, ukishajua huyu parachichi zake zina machua au zinapevuka siku fulani, mnaanza kumtafutia wateja mapema. Hivi mnajua kuna kanchi hapa jirani tu sio mbali kanaitwa Mauritius. Parachichi moja thamani yake, wale wanatumia sana paundi ya Uingereza, sawa sawa na paundi moja ya Uingereza. Parachichi moja, paundi moja ya Uingereza ni sawa sawa na shilingi 3000 ya Kitanzania. Iko kama 2900 na kitu. Kwa hiyo tuseme 3000. Hivi leo nikikwambia mzee peleka parachichi yako 3000, si utapeleka chap chap? Kweli si kweli? Kwa hiyo tunataka kutengeneza hii database ili kuwatengenezea utaratibu. Lakini tukishakuwa pia na database tutajua pia na changamoto zao. Wana changamoto gani kuwasaidia? Wengine hapa tunajua mnakopwa, hamlipwi kwa muda. Kweli sio kweli? Tunataka tuondoe hiyo. Nendeni pia mkawatembelea hawa wakulima kule kwenye field kujua changamoto zao.
Kosa lingine tena ambalo nimelikuta hapa Njombe nataka turekebishe. Watembeleeni wawekezaji wa parachichi. Mimi nilikwenda Makambako nikaonana na Avo Africa. Nendeni mkawasikilize wana changamoto gani, wanahitaji msaada gani na kadhalika. Kwa sababu wale wameniambia wao wananunua parachichi kama 1500 hivi na kadhalika. Lakini hapa amesema mwenezi kuna watu wananunua wanauza parachichi kwa 800. Mkulima hapati. Na sisi tunataka mkulima apate zaidi. Wakati wangu mimi nitaimba wakulima, wakulima, wakulima. Ndio wimbo wangu. Atakayekereka ndio hivyo hivyo, wacha tumkere. Ndugu yangu mmoja anaitwa Haji Manara anasema leo nawakera, tutawakera. Lakini tunawakera kwa faida ya wakulima. Ambao sasa hawa nyinyi hamjui, hawa ndio wapiga kura wa Mama Samia Suluhu Hassan. Wakulima oye! Wanatengeneza zaidi ya asilimia 85 ya watu wanaofanya shughuli hapa Wanging'ombe, hapa Njombe. Ukichukua population yote, wakulima wanatengeneza asilimia almost 85. Sasa mimi nitakuwa ni mtu ajabu kama mwakilishi wa rais niko hapa, siji kutengeneza mazingira ili rais wangu apate kura kwa wakulima. Kwa hiyo nitawaomba nie, nitawapigania nyie, sababu akibaki Samia madarakani, manake na sisi wengine pia tunaendelea kuwepo kwenye utumishi vile vile. Samia oye! Njombe oye! Na anaendelea kuupiga mwingi. Ameleta hapa miradi. Nilikuwa napitia ripoti ya miradi ya Uviko zaidi ya bilioni 11, miradi ya maji zaidi ya bilioni 40. Mama yule ndani ya kipindi hicho kifupi cha chini ya miaka hiyo miwili amefanya mambo utafikiri alikuwa kwenye madaraka miaka 5. Mpigeni makofi Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo nendeni mkatusaidie kutengeneza database. Lakini jingine, watembeleeni wakulima mwajue. Lakini jingine linaendana na hilo, watembeleeni wawekezaji wa eneo hilo la parachichi. Sasa hapa nyinyi mna Olivado na wengine wengine, lakini pia tengenezeni utaratibu wa kuwa encourage na watu wengine kutoka nje ya Njombe waje wawekeze. Na huu ugonjwa nasikia watani zangu mnao wakulima wa hapa especially Wakinga na Wabena, wakija watu kutoka nje mnawapiga piga hivi. Jamani, kuna mingine hatuwezi kufanya, lazima tukubali. Mtu anakuja kuwekeza hapa kiwanda cha milioni 5 dola ambao ni kama bilioni 12, 13. Bilioni 12, 13 wewe kwa sasa huna bado. Lazima tukujengee utaratibu ndio baadaye utaweza kumiliki. Kwa hiyo ni lazima tukubali kuchanganyika na wawekezaji ili waweze kufanyaje kutusaidia. Lakini pia nimenong'onezwa hapa na mwenyekiti wangu wa halmashauri. Wako wawekezaji wako sehemu wamechukua eneo hivi karibuni, sijui ekari 100, 200, tena kutoka taifa fulani la jirani, sitalitaja. Huko hapa DC. Hebu nendeni mkajiridhishe utaratibu ulikuwaje. Wamemiliki kihalali? Kwa sababu tunajua kwa mujibu wa taratibu na sheria za nchi, wageni hawawezi kumiliki ardhi isipokuwa kupitia TIC, na wanapewa kitu kinaitwa derivative rights. Hawapewi hati ya kawaida kama ile mimi na wewe tunaopewa ya umiliki. Nendeni mkajiridhishe.
Sitakuwa tayari katika mkoa wa Njombe, wanunuzi wenzangu mliopo hapa, sitakuwa tayari katika mkoa wa Njombe tukaendelea kulangua matunda ya wananchi kwa bei ya shilingi 800, 1000, 1200. Haiwezekani. Haiwezekani. Na bahati njema, mkuu wa wilaya, mimi ni kiongozi wa chama kinachotawala nchi, na kwa bahati njema, mkuu wa wilaya, mimi sio mwizi. Kwa hiyo nitapambana na hao majambazi wa maparachichi mpaka kieleweke.
Hatupati miche iliyo bora na hakuna taasisi hata moja inayotengeneza miche ambayo ni certified. Nikasema sana ile kitu. Kwa nini taasisi zisijitokeze kama Uyole vile, eh? Kule kwetu Wema tulikuwa na Ichenga enzi fulani hivi, wao wanazalisha miche iliyo bora ya parachichi, tukawa na uhakika nayo. Kwa sasa hivi watu wanachukua opportunity tu kwamba Njombe watu wanalima.
Na parachichi wewe watika miti tu. Ukiwatika yoyote wewe mwanani nani watika tu watu watanunua.
Ushauri wangu, makampuni ya ununuzi wa parachichi yafike yenyewe kwa wakulima moja kwa moja badala ya kupitia kwa madalali.